Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwa jina naitwa Menard Mroja Mwashambwa. Huyu marehemu aliyekufa ni mtoto wa kaka yangu. Usiku wa kuamkia leo ilikuwa muda ya saa 6 na 5. Nikapigiwa na mwenyekiti simu, akasema kuna nini? Akasema bwana, huku mtoto wako ameuawa. Wapi? Asema huku Sadiki Mwashambwa ameuawa, wamemwingilia majambazi, wamemkata na kisu. Akasema oh. Basi ndio tukaanza kuamka. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana. Ndio tukaanza kuamka kwenda kule. Kufika pale nimekuta watu kwa wako wengi sana. Majirani pale wameshafika, wako wengi. Basi pale mwenyekiti akawa akampigia afisa mtendaji, afisa mtendaji akaja kituoni, akawapigia kituoni. Maaskari ndio wakaja kule. Kufika pale ndio wakamchukua pamoja na mama mke wake, wakamchukua akaja nao kituoni huko. Wakasema familia inabidi ndugu mje kesho asubuhi saa 2. Kwa nafikiri ndipo tulipofikia hapo hapo. Marehemu alikuwa anajishughulisha na bodaboda, alikuwa anaendesha bodaboda. Kuna mtu alimpa bodaboda akawa anaendesha. Baada ya kuendesha akaacha, mwenye pikipiki akachukua. Baadaye ndio akaanza kufyatua tofali mbugani. Kwa hiyo ndio process alikuwa anaendelea nayo ya kufyatua tofali.
Mimi naitwa Justin Anania Ngondo, mwenyekiti wa kitongoji cha Kamficheni, kata ya Samba. Ilikuwa ni muda wa saa 5 na dakika 20 nilipopigiwa simu. Kweli na mimi nilichukua jukumu la kuwapigia wajumbe pamoja na majirani. Tulikusanyika, tulipokusanyika tukaenda kule kwenye tukio ilipo. Tukafika kwenye tukio, ni kweli tulikuta wamefanya mauaji, wamemchinja ndani mwake chumbani.
Kumetokea tukio moja ambalo sio zuri la mauaji katika wilaya ya Mbozi mkoa huu wa Songwe, katika eneo la kitongoji cha Kamficheni kijiji cha Hasamba. Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Sadiki Simton Mwashamba mwenye umri wa miaka 24, mkulima na mkazi wa Kamficheni Hasamba, yeye aliuawa na kundi la watu wanakadiriwa kuwa watatu kwa kumshambulia na silaha zenye makali sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo chake kabla ya kufikishwa hospitalini. Hata hivyo, kutokana na tukio hilo, polisi wanaendelea na uchunguzi na jumla ya watu wanne tayari wameshakamatwa, na singependa kutaja majina yao kwa ili kutoathiri zile shughuli za kiupelelezi, lakini pale ambapo tutakamilisha upelelezi tutawapeni taarifa ya nini kinachoendelea.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.